Rebecca, si nilikwambia lipo gereji gari au?
Fundi ambaye analiendesha.
Nitairudisha pesa yako. Tena hata ukihitaji zaidi ya hapo nitakupatia.
Huyu mshikaji simwamini.
Unamwacha mgonjwa kuanzia asubuhi mpaka saa hizi kweli?
Kwa hiyo ndo alivyokuambia.
Of course.
Mfuatilie Kenzo kwa umakini sana. Ukishapata information zake zote niletee.
Inabidi umtafute Daniel na uongee naye ili kesho asije mahakamani kutoa ushahidi.
Nani?
Hello? Grayson. Okay. Sawa. Okay, copy that. Mpenzi, chaka chaka umeanza. Kwa hiyo siwezi nikaendelea kukaa, see you later. Ah, no. Utanitumia majina ya watu wawili na jina la bosi wako, lakini pia kama ikiwezekana namba zao za simu. I love you.
Baby, ndio unaniacha tena? Nipe hata lift bwana.
Yes, Grace. Safi tu, vipi hali? Salama. Mimi ndo nafika nyumbani sasa. Tuonane. Sasa hivi? Ah, Grayson. Mimi ndo nafika nyumbani, hata ndani sijaingia, napaki gari sasa hivi unaniambia nitoke tena. I can't. Ah, ni important kiasi hicho? Ah. Okay. Okay, sawa, nakuja. Ndio Grace.
Eh, bwana. Pole kwa kushtua kidogo.
Hamna tatizo.
By the way, kwanza nikuombe radhi kwa kutokueleza mapema kwamba kutakuwa na kikao cha aina hii.
Sijakuelewa, labda kikao kinanihusu mimi au kinahusu nini?
Labda kabla sijaingia in details, nafikiri mwenyewe muhusika labda ningeanza moja kwa moja Sakina.
Daniel, nahitaji sana msaada wako na naomba unisaidie kama mwanamke ambaye nilikaa na mtoto wako tumboni kwangu miezi 9. Daniel, nisaidie kama mwanamke ambaye nilikuwa naamka pembeni yako. Usinione kama mtu ambaye nilikupitisha kwenye mambo magumu na maumivu. Nahitaji sana msaada wako Daniel.
Unataka nini kutoka kwangu? Labda kuelewa bado.
Bana, shukrani sana.
Asante sana Daniel.
It's okay, it's okay.
Sasa mimi nahisi ni muda ambao mwafaka sasa tuanze kula vyombo. Tule vyombo.
Oh, but sorry, mimi na pahala natakiwa nifike. Yeah, sorry.
Tule vyombo brother.
Nafikiri hili tumelimaliza.
Mimi nafikiri jamani, na mimi pia nina haki.
Otherwise tutawasiliana.
Kwa kweli hapana, mimi
Mnatulipia jamani?
No.
nimetoroka tu ofisini mara moja. Nashukuru Mungu hili limekwisha.
Okay.
Haya, asanteni bwana, asanteni.
Sasa Daniel.
Sasa agiza vyombo. Vyombo vimwagike hapa.
Siamini.
Uamini nini? Mudumu, leta sita sita. Yawe baridi, vuguvugu, baridi, vuguvugu, nakuja kuchanganya mwenyewe.
Bibi. Oh, mimi ndo natoka. Sichelewi kurudi.
Hebu rudi kwanza. Njoo mara moja. Kaa hapa kwanza tuongee kidogo.
Bibi. Nachelewa.
Sawa. Wewe ulisema amekuja kumwangalia mgonjwa. Lulu? Yaani kabisa mimi niumwe. Alafu eti niende nimfuate Lulu aje anisaidie mimi.
Bibi.
Sitaki. Tena sitaki kabisa kusikia neno la Lulu humu ndani.
Bibi, najua unamchukia sana Lulu, lakini anakuja kuangalia kwa hizi siku mbili tu. Siku ya tatu mimi mwenyewe nakuwa nimesharudi. Alafu Kenzo ni mtu mzuri sana. Atakuwepo hapo kukuangalia. Huyo Lulu wala hata kusumbua kitu chochote.
Mimi Kenzo sina tatizo naye. Isipokuwa wasiwasi wangu ni huko kuondoka kwenu. Naona mko spidi kuliko mlivyotarajia.
Bibi bwana, hebu acha kuwaza hayo mambo. Sawa. Mwah. Mwah. Bye.
Hujavaa?
Kwani kuna safari yoyote leo?
Nataka kuniambia umesahau?
Inawezekana nimesahau. Hebu nikumbushe, tulikuwa na safari ya kwenda wapi?
Tunaenda garage.
Rebecca, kwa nini mke wangu unataka kunidhalilisha kiasi hichi?
Kivipi?
Okay, mimi nimekuomba nafasi niende garage nikashughulikie masuala ya gari. Sasa wewe unataka twende wote ili iweje? Hivi unaona watu watanifikiriaje?
Watu watakufikiriaje wewe kwenda na mke wako garage? Na gari ya mke wako? What's the problem? Nakudhalilisha kivipi?
Rebecca, I am a man. Mimi ndo natakiwa ni take care of everything. Vitu kama hivyo vya garage na nini, wewe unaenda kufanya nini garage sasa?
Naenda kuiona gari yangu. You're actually not even making a slight sense. You're not making sense to me. So, this is my question kwako. Unahitaji siku ngapi hii vurugu mechi yote iishe?
Just give me a time. Mimi nitaenda garage, nitakupa majibu leo leo.
I am asking. The question is very clear. Please understand it. Nikupe siku ngapi umalize kila kitu? Kila kitu. Sitasikia A, B or anything. How many days?
Okay, just give me 2 weeks. Nitakuwa nimefuatilia kila kitu kuhusu gari, nitakupa majibu na pia nitakuwa nishaongea na Chris.
2 weeks. 2 weeks. Hmm? Yeah. 2 weeks it is. Na nisikia after 2 weeks.
Nice. Nice, umeposti picha yote ambayo umerekodi ukiwa kwenye gari yangu? What? Ah, nice. Nice. Hello? Hello?
Jamani, hebu tugongesha glasi zetu hizi tuonekana kabisa tuna furaha ya kutosha. Naona kama tumepoa hivi.
Cheers.
Kwanza kabisa mimi ningependa kushukuru kwa fursa hii ambayo bosi wangu Linda amenipa, kwa sababu pale ofisini kuna wafanyakazi wengi, lakini leo kanipa fursa hii mimi pamoja na kipenzi changu Karen kujumuika pamoja na nyinyi kwenye hafla fupi ambayo imefanyika usiku wa leo. Labda ningemkaribisha mke wangu kipenzi Karen, kama ana chochote cha kuongea angeongea hapa mbele yenu, bosi wangu pamoja na dada yangu Lulu pamoja na ndugu yangu Kenzo. Bebe, hebu ongea chochote kwa ndugu zetu hapa.
Sasa ukishasema wewe manake si umesema kila kitu, hata kama nikisema niseme nitakuwa narudia. Kikubwa tunashukuru sana kwa kutualika, tumeenjoy na pia tumetengeneza connection, sababu hivi tunavyokutana ndio mwanzo wa kufahamiana na kupeana some bills.
Yes.
Sasa.
Kwa hiyo mimi na my lovely husband tunashukuru sana sana sana.
Yani niwaambie tu kitu kwamba you guys mmechaguana. Mi siwezi kuongea maneno mengi kwa sababu pembeni yangu hapa haonekani mtu yoyote. Mi ni mtu fulani ambaye kunimiliki. Linda?
Lulu.
Yes, of course. Kwa ninavyoona kapo kama hivi nafurahi,
Kumekucha jamani.
Okay.
ila hongereni sana. Kapo yenu ni nzuri, very lit. Hapa ni Mwarabu wa kike kamchagua mwanaume wa Mswahili. Pale kuna Mwarabu wa kiume kamchagua mwanamke Mswahili, kwamba tunarudi wote tunakuwa together.
Jamani, mumzoe tu.
So nimefurahi sana. Jamani, mmependeza, mapenzi yenu yako bulbul.
Nisamee bure, ndo alivyo ushoga.
Okay.
Lulu. Anyways, na mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kutenga muda wenu na kukubali kujumuika nasi. Ni heshima kubwa sana, asanteni mno. Nawashukuru sana. And pia nitumie nafasi hii kuwaaga because kesho ninasafiri naenda Mwanza.
Bosi.
Albert, wewe usiongee. Naamini nimeacha kitu konki kabisa, nimeacha mtu ambaye na uhakika naye ofisini.
Kabisa. Ngoja kusema.
So I depend on you. Najua utasimamia vizuri and na mimi sitokaa sana. Naenda tu mara moja na kurudi.
Oh my gosh. Guys, you know what?
Yes.
Mambo hayo. Mimi nafurahi sana kuona kwamba Kenzo, hongera sana, umepata mwanamke mwenye miradi. Kuna wanawake wengi, hata mimi mwenyewe miradi sina, shoga yangu, nategemea miradi ya babangu. What?
Sorry guys.
Kenzo, mbona unasimama si ukae?
Nina maneno kidogo ya kuzungumza.
Si tumekaa.
Ndio, na mimi sielewi.
Ujue sijakuelewa mpaka umesimama.
Yako very special.
Okay.
Okay.
And unajua Wakati tunakula, tunakunywa, kuna vitu mimi nilikuwa najifunza vitu vingi sana hapa. Unajua watu wengi sana wanapenda kinywaji kwa sababu ya ladha yake. Lakini vile vile watu wengi sana ambao wanapenda pilipili wanaipenda kwa sababu ya mwasho wake.
Kenzo umeanza kuwa ni mtu wa methali sasa.
Lakini nakupenda Linda kwa sababu ya upendo wako.
Wow, so nice.
Nakupenda sana. And I'm very grateful jamani. Mimi sijawahi kufikiria katika maisha yangu honestly. And naongea hii from the deepest part of my heart. Sijawahi kufikiria kama nitakutana na mwanamke kama Linda kwenye maisha yangu. Serious baby. I'm very lucky to have you. Na sitamani kupoteza hata siku moja katika maisha yangu. Furaha unayonipa, I don't think kama naweza kuipata sehemu nyingine yoyote. Na katika kufanikisha hilo,
Kenzo.
cheers guys.
Cheers.
Only know you love her when you let her go. Yeah. Only know you been high when you feeling low.
Oh, yo.
Only hate the road when you missing home. Only know you love her when you let her go. Maybe one day you understand why everything you touch surely dies. Yeah, well, you only need the lights when it's burning low. You only miss the sun when it starts to snow.
What?
Only know you love her when you let her go. Yeah. Only know, yeah. Standing at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. Love comes slow and goes so fast. When you see when you fall to sleep, never to touch and never to keep, 'cause you love her too much and dive too deep. When you see when you fall to sleep, never to touch and never to keep, 'cause you love her too much and dive too deep. Yeah, well, you only need the lights when it's burning low. You only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Yeah. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
Wewe. Na wewe sasa unanikanyaga na koko yako.